Na maswali wanasema, ipi hukumu ya pesa iliyotumwa kwa mtandao kutoka kwa wakala na si kwa mteja, na kwenye muamala hakuna namba ya mtumaji, kuna namba ya wakala, yani kakosea kutuma akatuma kwako? Utasubiria kiasi cha muda, wallahu a'lam, utasubiria sababu yeye bado ana fursa, huyo aliyetuma, huyo wakala, kama amekosea, wa kuirejesha ile pesa ndani ya muda fulani, kama atawasiliana na mtandao ambao anautumia. Maana sasa hivi imekuwa miamala ya kifedha, ima M-Pesa au Tigo Pesa au nyinginezo. Kwa hiyo atawasiliana nao, watachukua ule muamala wao. Lakini jambo likipita kimya, una haki ya kutumia, na mwenyewe akijitokeza ni wajibu juu yako kulipa, utalipa. Kuna njia mbalimbali, kwa sababu mtu anaweza akatumiwa pesa na mtu asimwambie kwa nimekutumia yako hiyo. Kwa inawezekana kuna ihtimali, inaweza kuwa ni yako mtu akakutumia, au pengine kwa mdai mtu umesahau ndio akakulipa, au pengine mwenyewe akakosea. Yote atakayokuwa kama mwenyewe amekosea na huna namna ya kumpata kama hivyo, basi akipatikana utamlipa, sawa. Kwa hiyo ukajimilikisha kwamba, lakini watu wengine wamtumia, amekosea, aenda kwa mtu na namba yake ndio hiyo, akishaingia tu kashahamisha tayari na laini ya vunja atia chooni, basi ndio mpati tena, ukipiga hapatikani. Na pengine mtu akachukua pesa chache tu, lakini kwa sababu ya ujinga akafanya akala mali ya mtu.